Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza mawingu ambayo unaweza ukaweka kwenye keki. Sana sana tunaweka kwenye keki za watoto, keki ya mandhari mandhari kama hivi unavyoona, basi tutaweka na jua. Ni vyepesi sana bila kifaa maalum. Basi wote tuingie darasani. Basi hapa natumia white fondant. Katika hali ya kawaida mawingu ni meupe, kwa hivyo tunatumia white fondant. Unavizungusha duara kutokana na ukubwa wa mawingu unayoyataka, ndio itakuonyesha utatengeneza duara za saizi gani. Basi utaweka duara zako namna hiyo, na kuziweka pia ukubwa inategemea na unataka ile mawingu yako yani yajae kiasi gani, yawe ukubwa gani. Umeona mawingu najua hayana shape maalum, kwa hivyo ni vile ambavyo inakuijia tu akilini mwako jinsi ufanye, basi uyafananishe fananishe mawingu namna hiyo. Basi huwa yametoka tumbo hapa, yamezidi hapa, yako zigzaga tu. Basi ukishamaliza hivyo unaweza ukaanza kuyakaribisha pamoja, unayanatisha. Fondant hii ni laini sana na ni nzuri, kwa hiyo unaweza ukaikandamiza kidogo na ikaweza kunasa bila hata kuweka maji wala nini, na inakuwa tu iko sawa. Basi tengeneza na lingine tena na natisha. Naona hili la pili limeingiliana vizuri zaidi. Basi unasukuma fondant yako, unafunika. Sasa unaweza ukakandamiza namna hiyo, unatumia vidole vyako kupitisha, kuweka njia njia, yani yale mawingu mawingu sasa yapate kutokea mfano wake. Tumesema hatutumii kifaa maalum, kwa hivyo kifaa maalum ni mikono yako na akili yako, ndio kitu maalum ambacho kinatumika kutengeneza mawingu haya. Basi na hili lingine pia na unalifunika, umeona. Basi hapo ushafanya mawimbi yanatokea vizuri. Mawingu huwa ndio kama hivi yanaonekana yamevimba vimba hivyo. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza kitu ambacho huna kifaa chake maalum, unakitazama kwa umakini, unajiuliza naweza nikatumia nini hapa ili niweze kufanikisha. Kuna kitu unaweza ukakitumia kwa vifaa ulivyonavyo bila hata kuwa na kifaa chake maalum, na ukafanikisha kitu chako kama hivi. Basi kama unavyoona mawingu yako yako tayari. Unaweza ukaweka kwenye keki ya design yoyote. Sana sana tunapenda kuweka keki za watoto, kama vigari vinapita chini unaweka na mawingu. Unaweza ukaweka kama mandhari mandhari hivyo, kama ziko keki aina nyingi ambazo zinahitaji mawingu. Kwa hivyo basi usipate mawazo kujua unafanyaje mawingu yako, basi design kama ndio hivyo. Unayapanga unavyojisikia wewe kutokana na keki yako ambayo unaipamba. Unaona huko kwa ndani, kwa unaweza ukayarekebisha ukiona imekaa vibaya, unayasogeza hivyo. Ndani kule kuna nafasi, unaweza ukayatwist unavyotaka. Basi mawingu yako tayari. Tuna keki yetu tuishaipamba namba 1. Basi namba 1 ni keki ya mtoto wa mwaka mmoja. Kwa hivyo tunayapanga mawingu jinsi ambavyo unaona keki yako itakuwa smart, basi ndivyo ambavyo unafanya. Basi hakuna mawingu bila jua. Tunaweka jua letu. Unatumia fondant ambayo umeweka orange kidogo na njano kidogo ili kupata ile rangi ya jua. Umeona? Basi unachukua kata yako ya round ambayo size unayotaka kutengeneza jua lako, unaweka hapo. Unaweza ukaamua uweke hivi hivi tu, inajulisha kwamba ni jua. Lakini pia unaweza ukaweka miale ile ya jua sasa ambayo inakuwa inajirusha rusha, yani kama inachoma choma, kwa tunaweza tukaitengeneza pia miale tukaona inapokuwa. Basi unasukuma fondant yako ambayo ndio rangi ile ile ambayo umewekea jua lako. Unaitumia round cutter ile ambayo umeweka kwenye jua, ndio unakata hapa kutaka kupata size ile. Basi unaitanua kidogo kwa sababu tunataka jua letu liingie hapo katikati. Basi utatumia kisu, utafanya zigzag unavyotaka design. Yani unajua ukiwa unatumia vitu ambavyo unavyo jikoni kwako, hutakiwi kuwa na stress. Angalia tu kwamba kipi kinachoweza kunifananishia kitu changu ninachotaka kukitengeneza. Basi miale huwa iko hivyo. Hata wakati tuko shuleni tunachora jua, unaliweka weka mistari mistari, imepanda imeshuka nini na nini hivyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho unakiweka katika uhalisia sasa wa kwenye keki yako. Kwa hiyo sanaa unatakiwa uwe nayo kwanza kwenye kichwa chako ili uweze kuiweka kwenye keki. Kwa kila kitu, kila mara nawaambia kwamba keki ni sanaa pia, kwa lazima ujue una improve vipi, unajiongezea vipi ujuzi kwa kuweza kufanya mazoezi mbalimbali. Yani penda kujipima, usikubali tu kwamba kitu na hichi kitu siwezi. Hapana, usikubali hivyo. Basi usisahau kulike video yetu, pia subscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu. Kuna madarasa mengi na ni mazuri kwa kuweza kukuinua na kuweza kutoka sehemu ulipo na kwenda nyingine. Pia comment yako hapo chini ni muhimu sana. Unasema nini unapenda uone, nini video yake tufanye, basi na sisi tutafanya kwa pamoja kwa furaha na kwa ujuzi zaidi. Basi karibuni sana Mziwanda Bakers. Kama ulivyoona mawingu hayo na jua, comment yako hapo chini ni muhimu sana. Kama umeipenda, kama ulipenda iweje zaidi, basi nitashukuru sana. Basi napenda niwatakie siku njema na karibuni sana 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 Mziwanda Bakers.